Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari.
Hii ni Stori Zote TV. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya soka ya Simba Haji Manara amezitaka timu zilizopata nafasi ya kushiriki michuano ya CAF msimu ujao zijipange ili kuendeleza mafanikio yaliyoletwa na klabu ya soka ya Simba msimu uliomalizika. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limethibitisha kuwa Tanzania imetimiza vigezo vya kuwa na timu nne kwenye michuano yake. Yanga na KMC zimepata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho, hivyo kuungana na klabu ya soka ya Simba pamoja na Azam FC zilizojihakikishia nafasi mbili awali. Haji Manara alifunguka hiki. Mafanikio iliyopata klabu ya soka ya Simba kwa kufika hatua ya robo fainali yamezibeba Yanga na KMC. Tunahitaji kulinda nafasi hizi nne, hivyo hatutarajii kuona timu yoyote itatolewa hatua ya awali, amesema Haji Manara. Katika hatua nyingine, msemaji huyo wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara amewashukia wale wote waliokuwa wakikosoa bodi ya ligi na TFF kuhusu viporo bila ya kuangalia faida ambayo leo kila mmoja anaifurahia. Alifunguka kwa kusema, mmeona faida ya vile viporo vya Simba? Mnajisikiaje kucheza ligi ya mabingwa kwa mbeleko yetu? Ameandika Haji Manara kupitia mtandao wa Instagram katika akaunti yake. Yupo wapi aliyesema ligi yetu ni mbovu? Nani anaweza kunyosha kidole kulikosoa shirikisho letu ana viongozi wao ambao toka enzi na enzi hawakuwahi kuingiza timu nne kwenye mashindano ya CAF? Bania ni mbaya, kiatu chake dawa sio. Hayo ni maneno ya Haji Manara kupitia peji ya Instagram. Hii ni Stori Zote TV.